Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko na Al-Ustadh Said Ash-Shirazi, moja katika maustadi wa Mambrui hapa. Ustadh Said, Imam Shafi ametuambia idha khataba as-safihu fala tujibhu fa khairun min ijabatihi as-sukutu idha kallamtahu farajta anhu wa in ahmaltahu kamadan yamutu. Kwa nini umechagua kumjibu Bachu alipotupa kitabu cha Barzanji?
Barzanji.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwanza kabisa ni nia ya kueleza Waislamu wote usawa ambao kwamba uko katika vitabu vyetu vya Aturuqu Sufia. Baada ya kuwa alikuwa amezidi kutukana na kukejeli na kama hizo kutupa vitabu vyetu na kusema kuwa yoyote anayeweza kutetea Barzanji aje bila sharti yoyote. Yoyote nataka yule yoyote anaweza kutetea Barzanji aje.
Kwa sababu hiyo sasa uko tayari wewe kupambana ilmiyan.
Mimi nika hata sasa hivi ilmian kila kitu, hata sasa hivi.
Barakallahu fik, barakallahu fik.
Hata sasa hivi msalimie ukimwona.
Na nitakutafutia nikuletee inshallah. Haya ndo. Ndio. Tumempata Nasiru Tariqa mingine hapa, al-Ustadh Muhammad Al-Hadi Al-Hatimi, na yeye ni moja katika wanaonusuru tariqa yetu hapa katika Sharq Afrika. Ustadi, ulimwengu mzima kuhusu hii watu kukhalifiana, kwa nini musiwe umma wahida? Kwa nini mkawa mafarikiana, huwa sema hii huwa sema hii? Na kwa nini hamfanyi mpango maulama wakasimama wakazunguka pamoja na wakawa kilima moja?
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Taban ni swala zuri sana ambao kwamba tumeulizwa hapa, swala zuri sana. Sisi tunataka alwahda fil Islam, watu kwa kitu kimoja, pamoja na kwamba watu wamekhtalifiana, lakini ipatikane umoja katika Uislamu na kila mmoja aheshimu rai ya mwenzake. Hili ndio ambao kwamba sisi tunalolitaka.
Naam.
Lakini upande wa pili, wanapokuja kuzungumzia masala ya Barzanji kwa mfano, kama hili fujo ambalo kwamba limetokea hivi sasa,
Kitabu hichi kinaitwa kitabu cha Maulid ya Barzanji, kinatumika sana kwenye maulid, na haya yanasomwa kila ukifika mfunguo sita, kila mfunguo sita twamshirikisha Mungu sisi.
bila shaka ni lazima sisi tuwajibu, lazima tuwatengeneze, tuwaweke sawa na tuwafahamishe, kwa sababu tunaponyamaza katika masala kama haya, baadhi ya watu ambao kwamba hawakusoma wanaona ya kwamba walilolisema wao kwamba ni ukweli.
Ndio sawa.
Siku zote wakizungumza watu kwa njia ya ubatilifu, ahlul haqq wakinyamaza, tuhamu ahlul batil annahum ala alhaq.
Sahihi.
Kwa hivyo ni masala ambayo kwamba yako wazi, na nawaambia ndugu zangu, jinsi Barzanji ilivyopingwa safari hii, basi na safari hii maulidi atasoma sana katika hii dunia. Kitu kikipingwa sana ndio dalili na ishara ya kusoma sana. Kwa hivyo Barzanji jinsi ilivyopingwa, mtakuja kuniambia mwaka huu maulidi atasomwa, hayajawahi kusomwa katika hii dunia miaka yote. Na huyu ndugu yangu nafaa kumwambia kitu kimoja. Amenifuatilia sana na kusema kwamba nataka mimi nijitokeze.
Lakini ombi langu kwa mwana yoyote atakayemchagua asimsahau na Muhammad al-Hatimi. Yoyote yule atakayemchagua, ikiwa ni huyo Ustadh Said, basi amwambatanishe na Muhammad al-Hatimi. Wallahi twatamani sana.
Leo mwaka 2023 mimi kuweza kujitokeza kupambana na yeye, naweza kusema sio level yangu. Mimi kuweza kujitokeza kupambana na yeye, naweza kusema sio level yangu. Kila mtu ana size yake. Ndugu yangu al-akhu Ustadh Said hapa ambaye amezungumza, sisi ndio ambao kwamba tumemwachia yeye makawanda, na inshallah huu munakasha utapangwa. Kwa hivyo sisi tunasema ahlu tariqa, tunatangaza umoja, alwahda fil Islam, na tuheshimu rai ya kila mtu, na kila mtu aangalie pale anapotaka yeye kufuata kwa rai yake, na kila mmoja aheshimu rai ya mwenzake. Hili ndio ambao kwamba sisi tunalolitaka, umoja katika Uislamu.
Naam. Barakallahu fik. Inshallah tuwe umma wahida, tushikamane pamoja, tupendane, ikiwa kuna khilafu tusuluhishe hizo khilafu billati hiya ahsan, wajadilhum billati hiya ahsan. In yakhtalif ma'ul wisali fama'una 'adhbun tahaddara min ghamamin wahidin au yakhtalif nasabun yu'allifu bainana dinun aqamnahu maqama alwalidi. Shukran jazilan.